Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kristo. Wapendwa katika Kristo, sote tumehamasika kupokea mwaka mpya 2022 tukiwa katika nyumba ya Mungu, mahali ambapo tulibatizwa, tulipata masakramenti ya kanisa, na ni mahali ambapo Mungu akituita katika maisha yetu hapa duniani, tunakuja tena na kuletwa miili yetu katika nyumba hii ya Mungu, yaani kanisa. Kanisa ni kama vile tunasema mtumbwi au safina ambayo imejaa ukombozi, imejaa ushindi, imejaa kila tunachotamani kukipata katika maisha ya Ukristo wetu, kwa sababu bila chombo hiki, bila nyumba hii tunaomwabudu Mungu katika roho na kweli, tunaweza kusombwa na maji, kusombwa na dunia, kusombwa na mambo machafu na kadhalika na kadhalika, na hasa yale ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Hivyo imetupasa kupokea mwaka mpya kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba ya Mungu. Na ndio mkusanyiko wetu huu mkubwa unaonyesha kwamba kuna jambo Mungu ametenda katika muda wa mwaka huu 2021. Kila mtu tofauti na mwenzake. Ndio maana kila mmoja wetu aliyoko hapa ataupokea mwaka huu mpya 2022 tofauti na mwenzake, kwa sababu neema ya Mungu humiminika kadiri yeye anavyopendezwa nasi. Hivyo leo hii tunaona hata katika masomo ya leo, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Kutoka, tunaona Waisraeli wanamuhimidi Bwana kwa kuwa amewakomboa, amewavusha kutoka katika mikono ya watu wabaya na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Hivyo wanamshukuru Mungu. Na katika somo la pili tunaona Mtakatifu Paulo anawaambia Wafilipi wasali, wafurahi, wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi anavyowapigania katika maisha yao, si kwa nguvu yake Paulo, bali kwa nguvu ya Mungu aliyejaa huruma na upendo kwa watu wake. Anaingilia kati maisha ya hawa Wafilipi kupitia kinywa cha kiongozi wao Paulo. Katika somo la Injili, Yesu anashangazwa na wale wakoma tisa waliopata nafasi ya pekee kabisa kuponywa, lakini wanamsahau Mungu, wanakwenda katika maisha yao kwa kutafuta ulimwengu, na anayekuja ni mmoja tu, kumshukuru Mungu. Yesu anashangazwa sana.
Kuona kwamba hao walikuwa wana shida, walikuwa wanamlilia uturehemu, uturehemu. Wakaambia waende kumwona kuhani na miili yao itatakasika. Walipoenda tu kwa kuhani, hakika waliponywa wote, lakini mmoja tu ndiye alishukuru. Na hii inakuja sambamba na maisha yetu tulioko hapa. Wewe na mimi ni mmoja tu, tumeona ukuu wa Mungu, tumeona jinsi alivyotupigania katika taabu, katika magonjwa, amesimama upande wetu hata katika raha, katika afya. Na tumeona si mimi niliyeweza kutoka katika hali hiyo, taabu hizo, bali ni msaada wa Mungu. Hivyo napaswa kurudi kushukuru pale nilipobatizwa, pale nilipopata masakramenti ya kanisa, pale nilipopewa hata upako wa wagonjwa, nilipougua. Huku ndipo kulipo na usalama. Leo unafananishwa na huyu mkoma Msamaria aliyerudi kusema asante Yesu, na Yesu akamwambia imani yako imekuponya. Wapendwa katika Kristo, tunapomalizia mwaka 2021, ikiwa leo ni Ijumaa ya mwisho katika mwaka huu unaoelekea kumalizika, tunaalikwa sote kushukuru, na kushukuru kwetu kunaangukia katika mambo makuu mawili, yaani nyanja mbili. Ya kwanza kiroho, ya pili kimwili. Tutaanza na kiroho. Hakika ni kwa neema ya kumtumainia Mungu katika maisha yetu yote, tumeuona mkono wake juu yetu kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka tulipofika leo hii, siku ya Ijumaa ya mwisho wa mwaka 2021. Tumeuona mkono wa Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye amekuwa tumaini letu, ametuponya, ametuimarisha katika kumtumainia yeye. Na hii imekuja sambamba na mambo mengi ambayo kiroho yametufikisha hapa tulipo. Tumeweza kwa namna pekee kushiriki ibada za misa mbalimbali kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka hivi leo, na tumeuona ukuu wa Mungu katika ushirika wake nasi kupitia madhabahu matakatifu. Tumemwona Yesu kwa macho ya kiroho katika kuumega mkate, na tumeona anavyosikiliza saa zetu, anavyotupigania, anavyotuponya tunapokuwa wagonjwa, anavyotusaidia tunaposafiri na kusafiri na kufika salama, pale tunapomlilia katika kazi ndiye anayetupatia, katika ajira ndiye anatupatia, katika elimu ufaulu wetu unakuja kwa sala zetu za kiroho, ndiye anayetufadhili kuwa washindi katika maeneo hayo. Hilo inaweza kuwa labda ni moja la kushiriki ibada za misa takatifu, na ukuu wake tumeuona kila mmoja tofauti na mwenzake, kwamba Yesu Kristo anaishi, yupo hai katika Ekaristi Takatifu. Tumemwabudu, tumemtukuza na Jumuiya katika mkusanyiko wetu nyumbani, siku za Jumamosi na hata siku za wiki, tumekutana kusali kwa pamoja. Tumeona nguvu ya sala, uwepo wa Mungu pale wawili au watatu wanakaa kwa jina lake, Yesu yu katikati yetu. Tumeshiriki sala za jumuiya na hizo zimetupa walau utambulisho hata wa kuingia katika masakramenti ya kanisa. Tumepata nafasi ya kuwasaidia wenzetu ambao Mungu aliwachukua na kuwafikisha kanisani. Tumepata ruhusa ya ubatizo, ruhusa ya masakramenti ya kanisa kupitia ngazi ya jumuiya. Tumeona umuhimu wa kusali mara kwa mara sala za jumuiya. Tumeona mkono wa Mungu kupitia viongozi hawa, washirika hawa, na zaidi katika kuomba na kusali sala zetu binafsi, tumekuwa washindi kwenye mambo mengi mno ambayo wewe na mimi tunayajua. Unapoamka unasali, kabla ya kulala unasali, kabla ya kula chakula unasali, baada ya kula chakula unashukuru, unasali. Kwa maisha yetu yamekuwa katika kutembea na Mungu, kutembea na Yesu. Ametupigania katika nyanja zote za maisha ya Kristo wetu. Tunasema asante Mungu kwa sababu umetufundisha kusali, umetufundisha kuomba. Kumbe kuomba na kusali kumetufikisha hadi hivi leo. Baadhi yetu wamekuwa wagumu, ipo. Wengine wamekuwa wagumu katika kushiriki hata sala zao binafsi, wapo, lakini neema ya Mungu imepenya ndani mwao. Tuendelee kufanya jambo kama hilo, kuimarisha maisha yetu ya kiroho zaidi. Wapendwa katika Kristo, tumeshiriki katika michango mbalimbali ya kutegemeza jimbo. Tumeona ukuu wa Mungu kwa majitoleo yetu madogo. Tumeshiriki katika zaka, tumeona mkono wa Mungu katika matoleo yetu madogo. Mungu ametufungulia milango mbalimbali ya baraka. Tumeona kumbe kutoa ni moyo, si utajiri. Tumeshiriki katika kujenga kanisa la Mungu, kujenga hata ukumbi wetu. Hayo yote ni kuimarisha roho zetu. Hakika tukiangalia maisha ya kiroho tunaona kwamba tumefanya jambo jema na tunapaswa kuendelea kufanya hayo mema, kwa sababu Mungu wetu ndiye sababu yangu na mimi kuzungumza naye kwa ushirika wetu wa vitu hivyo ambavyo vimewekwa mbele yetu na viongozi wa jumuiya, viongozi wa kanisa ambao kwa namna moja nyingine wanatupa ufunuo wa Mungu, na ufunuo wa Mungu tumeuona kwa mwaka wote mzima. Wengine tumeshiriki katika taaluma, tumepata bahati ya kujiunga na vyuo mbalimbali mwaka huu. Hakika ni kwa nguvu ya Mungu tu. Tulisali, tukaomba, tuchaguliwe kuingia katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikuu Ardhi, chuo cha Maji na vyuo vikuu mbalimbali Tanzania. Ni kwa sababu Mungu ameona jitihada zako, umemtafuta na amepatikana na ameonyesha muujiza katika maisha yako. Hivyo mwaka huu wote tunaona tumepita mapito mazuri baadhi yetu, na hivyo kumtukuza Mungu. Na baadhi yetu tumeshindwa kupita mapito haya, si kwa sababu hatukujua au kwa sababu hatukuweza au kwa sababu ya kuto kujikita katika masuala ya majitoleo. Hapana, labda kwa sababu tu hali yetu kiafya imekuwa si nzuri. Hivyo uliomba sala, watu wakakuombea, ukapona. Hiyo ni njia sahihi kabisa ambayo wewe na mimi tunapaswa kusaidiana kiroho. Wale wenzetu ambao wanapata taabu na wamekuomba waombee, waombee kweli, na kama umeombea kweli, basi tuko nao mpaka hivi leo kwa sababu ya sala yako, kwa sababu ya sala yangu.
Kuwafanya labda viongozi walainishe mioyo yao au wahusika walainishe mioyo yao na kuwatoa ili waweze kuleta furaha katika familia. Kuna furaha, kuna familia nyingi zinateseka, wenza wao labda wako ndani, lakini sala yako na sala yangu itawakomboa, kwa sababu sote tunategemea neema ya Mungu, tunamtumainia Mungu anayeweza kufanya yote haya, na tumefanya kwa mwaka wote huu mzima. Wapendwa katika Kristo, yako mambo mengi ambayo yamehusisha roho zetu kuwasiliana na Mungu na kupata yote tuyatamania. Lakini kuna baadhi yetu wamekosa hayo yote. Hatuna budi tunapoanza mwaka mpya 2022 tuzibe mashimo haya. Kama tulikuwa wavivu katika sala, tuimarishe na tuanze upya kwa kufunga ukurasa huo na kuanza ukurasa mpya, kwa sababu si kwa mastaili yetu kusubiri kuingia mwaka 2022, lakini kwa nguvu ya Mungu. Kuna baadhi yetu tulishika katika mambo ambayo hayakumpendeza Mwenyezi Mungu, basi hatuna budi kuyaacha sasa na kusema, Mungu umenisamehe, umenihurumia na umeniruhusu tena kuingia mwaka mpya, nitabadilika. Weka nukta, fungua ukurasa mpya, anza kusali, anza kuishi utajiri wa kiroho, ili mwaka 2022 ukapate kuwa mwaka wa baraka na ushindi katika kila ulifanyalo. Jambo la pili ambalo tunafundishwa siku ya leo ni nyanja ya kimwili. Hapa ni sote kwa pamoja tunahusika, hajalishi wewe au mimi, kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kama binadamu tuna hisia za miili yetu. Miili yetu ni hekalu la Mungu, na kwa sababu ni hekalu la Mungu tunapaswa kukabidhi miili yetu kwa Mungu Baba. Na leo hii tunaona kwa namna pekee tunaposhukuru. Baadhi yetu mwaka 2021 waliomba na kusali wapate wenza bora, na hakika Mungu aliingilia ndani maisha yao, wakapata kuolewa, wakapata kuoa. Baadhi yetu tulikuwa tunatafuta ajira, tumepata ajira. Hatuna budi kusema asante Mungu, mwaka huu ulikuwa baraka kwangu, nimepata ajira inaendana na profession yangu. Baadhi yetu tulikuwa wagonjwa tukaponywa miili yetu. Basi hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka huu umenisalimisha, walau nilikuwa na hali mbaya ya kiafya, lakini kwa sababu ya sala za watu na ushirika wangu na madaktari nimepona kwa bahati nasibu. Mungu yupo, asante Mungu. Baadhi yetu kwa namna moja nyingine tumeokolewa katika safari zetu za barabarani, za majini, za angani. Miili yetu imenusurika. Hatuna budi kusema asante Mungu, mwaka huu umeniepusha kwa ABC. Baadhi yetu kwa namna moja nyingine tumeingia katika mashirika mbalimbali, tuliomba Mungu atubariki, tukapata mashirika haya, tukapandishwa daraja, tukapandishwa vyeo, wengine kuhitimu masomo yao. Haya yote haya hatuna budi kumtukuza Mungu na kusema asante Mungu. Baadhi yetu tumekaa miaka mingi labda kama wanandoa, hatukuwa na watoto. Au mwaka 2021 tumepata watoto katika maisha ya ndoa. Tumshukuru Mungu katika hali hii yote. Hakika kuna mambo mengi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi sijui kilicho ndani ya moyo wangu, wala wewe hujui kilicho ndani ya moyo wangu, lakini wote mioyo yetu imejaa shukrani. Na ndio maana leo hii hata katika somo la kwanza tumeona hao Waisraeli wanaokolewa kimwili na wanafika katika nchi ya ahadi, wanamshukuru Mungu kupitia Nabii Musa ambaye alizungumza na Mungu uso kwa uso na Mungu akapigania taifa lake. Hivyo na sisi hatuna budi kusema asante Mungu kwa mapito yetu mbalimbali ya hapa duniani. Kuna mahali tulisalimika miili yetu, tumshukuru Mungu. Kuna mahali Kabisa katika jalala la shetani akatuokoa. Tumshukuru Mungu kwa njia hiyo. Hakika wapendwa katika Kristo, baadhi yetu tunapomshukuru Mungu tunashukuru kwa furaha, kwa shangwe. Na tunapoingia mwaka 2021 hadi 22, tuko katika furaha, mioyo yetu imejaa furaha. Ikifika tu hapo saa 6 kamili baada ya dakika 2 tutasherehekea wote tumeingia. Lakini kuna baadhi yetu tutaingia mwaka 2022 kwa huzuni, kwa huzuni, kwa sababu labda ya kufiwa na wenza wetu, kufiwa na ndugu zetu kwa janga kubwa la COVID lilokuja katika kipindi hiki cha mwaka huu. Baadhi yetu tuliachishwa kazi, bado tunaingia katika huzuni ile. Baadhi yetu labda tumeingia katika vurugu mpaka masakramenti ya ndoa kuharibika, kutengana. Baadhi yetu tumeingia katika hali ya sitomfahamu, katika magonjwa yaliyo na tiba na yasiyo na tiba. Lakini leo hii inatupasa sote kushukuru, kwa sababu tunaposhukuru Mungu anaingilia kati maisha yetu na anaona kwamba huyu hata katika taabu, hata katika mateso bado nashukuru. Basi mwaka huu mpya uwe wa baraka kwake, uwe wa uponyaji kwake, uwe wa ushindi kwake, uwe wa mafanikio kwake. Baadhi yetu hakika tunatamani kuanza maisha mapya, hatukujenga mwaka huu, tumeweka sasa maazimio mwakani, mwaka dakika chache tu tujenge. Basi kumbe Mungu asimamie lengo lako, azimio lako, mapinduzi yako ambayo umeyaweka ndani ya moyo wako, ili mwaka huu mpya tunaoingia hivi punde ukapate kuwa mwaka wa baraka, mwaka wa uponyaji, mwaka wa ushindi, mwaka wa malengo mbalimbali ambayo yana kibali cha Mungu na sio chako, ili unapoingia umtukuze Mungu, si kwa mastahili yangu, bali kwa nguvu zako mwenyewe. Basi tunapoendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumalizia mwaka wa 2021, hatuna budi sasa kusimama na kuomba huruma ya Mungu kwa kuimba na kutukuza.
Tayari mwaka mpya 2022 tukiwa katika nyumba ya Mungu. Baadhi yetu wameingia mwaka huu wakiwa kwenye vilabu, wengine kwenye bichi, wengine kwenye barabara huko, lakini sisi hakika Mungu ametukirimia neema juu ya neema, na tunamwomba leo hii hasa tunaposhukuru kwa kutuvusha kutoka mwaka 2021 kuingia mwaka mpya 2022, atupe nguvu mpya, atupe mahitaji yetu mapya, atupe ajira mpya, atupe kazi mpya, atupe afya mpya. Ni katika kushukuru hakika tunapata haya yote. Ni katika kukaa katika nyumba ya Mungu tunapata kila tutamanilo katika maisha yetu. Ni katika kushukuru tunapata furaha, katika kushukuru tunapata amani, katika kushukuru tunapata kuona muujiza wa Mungu ukitenda kazi katika mwaka huu mpya wote. Ni katika kushukuru tunapata uponyaji, katika kushukuru tunapata ushindi katika maisha yetu yote, na hasa kwa mwaka huu mpya 2022. Sisi tulio wanafunzi, sisi tunaofanya biashara zetu mbalimbali, hakika kama mwaka jana hatukufanya vizuri katika elimu au biashara zetu zilidororoka na kupata hasara, basi mwaka huu uwe mwaka wa faida, mwaka wa ushindi katika maeneo hayo yote. Lakini ni vyema mimi nawe kuweka maazimio. Maazimio katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza, sala. Tusali mara kwa mara, ni kwa kupitia sala zetu binafsi, sala za jumuiya, sala za kanisa, hakika tutaweza kumaliza mwaka huu salama. Pili, tujitahidi kufanya kazi pale ambapo wewe umekabidhiwa kazi fulani, labda umeajiriwa na serikali au NGOs mbalimbali ziko katika nchi yetu, au kazi ya mifugo, kazi ya kilimo, basi tuwajibike tuweze kuwa vyombo vya kustawisha taifa letu, kustawisha familia zetu, kustawisha kanisa letu, kwa sababu ya kipato chako kizuri ambacho Mungu naamini atakistawisha katika kipindi hichi chote kama hautalegea katika kufanya kazi. Tatu, tunaalikwa kutumika katika familia, kutumika katika jumuiya, kutumika katika kanisa na taifa kwa ujumla. Mungu akikukirimia wewe afya njema, tumika, kuwa mtumishi mwema. Na hasa katika mwaka huu tena wa pili wa sinodi, basi kumbuka kwamba unapaswa kutumika kwa wale wahitaji ambao ni viwete, vilema, vipofu, wagane, wafungwa na wale ambao jamii imewatupa. Simama imara kawatumikia hao wote. Na mwisho kabisa, hatuna budi kuendelea kumshukuru Mungu kwa kile anachokujalia. Kuwa na moyo wa ukarimu kwa familia yako. Kama ni baba, mama, timiza wajibu wako na kulisha familia yako. Kama ni mfanyakazi, vivyo hivyo, tenda haki katika ajira hiyo ya kazi kwa kuwa mkarimu wa muda. Wahi mapema, utoke wakati ufaao, ili kuweza kunusuru labda taifa katika hali ya kuanguka kiuchumi na kadhalika na kadhalika. Hakika tukiishi kwa ukarimu, wewe na mimi tutafika mbali katika mwaka wa 2022. Basi muombe Mungu Baba leo hii ambaye kwa huruma na kwa uwezo wake pasipo mastahili yetu ametuwezesha kufika mwaka 2022. Tuwaombee wale wote ambao labda kwa namna moja nyingine wameingia mwaka 2022 katika hali ya manung'uniko, Hali ya lawama, hali ya mateso, hali ya magonjwa. Basi leo hii muombe Mungu Baba anayeona sirini akawaweke hawa watu salama mwaka huu, akawape ile furaha ambayo mimi na wewe labda tumeingia nayo mwaka 2022, ipenye ndani mwao, ili sote kwa pamoja tukapate kweli kuwa watoto wa Mungu tunaotokana na Baba ambaye ni Baba yetu wa mbinguni, na Yesu mkombozi wetu atupe kile tunachotamani katika maisha yetu. Lakini zaidi tumwombe Mungu Baba ulinzi, atulinde tena mwaka huu, atuepushe na majanga ya kidunia. Dunia imejaa uovu mwingi, dunia imezama katika giza, giza la kishetani, giza la mapepo wachafu ambao wanatafuta roho zetu kutuangamiza. Tuombe leo hii Bwana wetu Yesu Kristo ambaye mwili na damu yake tutajidhihirisha wazi tena mwaka huu mpya kwa mikono ya padri, atufunike na damu yake ya ushindi. Kila mmoja wetu aliyoko hapa na kila mmoja wetu anashiriki mahali popote pale misa ya kumshukuru Mungu, mkesha wa usiku wa mwaka mpya, afunikwe na damu ya Yesu. Damu itawale, itulinde, itufikishe tena mwisho wa mwaka wa 2022 kwa wakati ufaao. Damu hii ya Yesu ikavunje kila aina mitego ya adui inayotufuatilia, ikatuweke salama salimini sisi katika familia, katika jumuiya na katika kanisa kwa ujumla. Basi Bwana wetu Yesu Kristo apate sasa nafasi ya kuingia katika kila mioyo ya watu wote, mioyo yetu ya leo, mioyo yetu kama sisi wafuasi wake, ili yale yote tunatamania kuyapata tumwambie yeye. Tuweke maazimio mema mbele yake, tumkabidhi Mama Bikira Maria mapendekezo yetu, maazimio yetu, ili yale yote tunatamania kuyapata katika mwaka huu mpya 2022 tukapate kwa nguvu ya Mungu mwenyewe chini ya mwongozo wa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiye mwakilishi wetu hapa duniani kupitia Mama Bikira Maria na watakatifu wote wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Heri ya mwaka mpya.